Mpendwa katika Kristo, anayerudi ni mimi Mtume Meshak. Ninarudi na somo nzuri sana, somo ambalo litasaidia wengi, na ninajua wengi wenu wanasumbuka na jambo kama hili au mumewahi kusumbuka na kitu kama hiki. Somo letu la leo ni usiachie familia yako iharibu Ukristo wako. Alternatively, tunaweza tukasema usiachie familia yako iharibu huduma yako. Hakuna jaribu kubwa kama jaribu ambayo inatokea kwenye familia zetu, na sio familia zetu tu. Na nikisema kubwa sio eti kusema eti ya kwamba kubwa sana. Yaani hakuna jaribu ambayo inatendeka sana kama jaribu ya kifamilia. Unaweza ukaenda siku nzima, umetembea mgini mzima, mji mzima, hakuna mtu ambaye amekutukana, hakuna mtu ambaye amekusema mabaya, lakini utakapofika nyumbani kwa wandugu zako, ewe ndiye ambao watakusema mabaya, ewe ndiye ambao watakukwaza. Letrepras. Na katika nyakati hizi, na hata sio nyakati hizi tu, lakini hasa kwenye hizi nyakati, Wakristo wengi tumeoa vibaya au tumeolewa vibaya. Wakristo wengi sana, kwa sababu tumeoa vibaya au tumeolewa vibaya, hatukosi, au tumezaliwa pia vibaya, hatukosi kuingia jaribu ya kifamilia. Familia ambayo itafanya chini juu izuie Kristo hasiwe ndani ya maisha yetu. Tumezaliwa kwenye familia za kidini, dini za kiuchawi uchawi, dini za kimapepo, watafanya chini juu wamzuie Kristo ndani ya maisha yetu. Ninakuja kuletea somo hili ndugu mpendwa, kamwe usiachie familia yako iharibu Ukristo wako. Kamwe usiachie familia yako ikuzuie wewe eti usiende kanisani. Kamwe usiachie. Neno letu linaanza katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wake 20 hadi 21. Neno la Bwana linasema ya kwamba mtu mmoja akamwambia, mama yako na ndugu zako wako nje, wanataka kukuona. Yesu akamjibu, mama yangu na ndugu zangu ni wale wote wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaokoka, familia yako imebadilika, ndugu zako wamebadilika. Unapoona kwenye Biblia Petro anamuita Paulo ndugu, Yohana anamuita huyu ndugu, wa mitume wanaitana yao kwa yao ndugu, wa Korinto wanaitwa ndugu zangu na Paulo. Mabarua zote haikosi neno ndugu, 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 ndugu. Sio eti undugu wetu wa kijuujuu eti unasema tu ndugu, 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 hapana. Isipokuwa hawakuzaliwa tumbo moja, isipokuwa ni makabila zingine tofauti, lakini ule ni undugu wa Kikristo ambao unatokana na upendo. Unapookoka, ndugu zako sio wa damu tena, ndugu zako wamekuwa ndugu zako wa kiroho. Dada yako sio mpaka ule dada wa kidamu. Yale ambayo unaweza ukamfanyia dada yako wa damu, pia hakikisha unaweza ukamfanyia dada yako wa kiroho. Yale ambayo unaweza ukamfanyia baba yako wa damu, pia hakikisha unaweza ukamfanyia baba yako wa kiroho. Kama ni heshima, pia hakikisha umeifikisha. Kama ni hiyo ulinzi, pia hakikisha umeufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zako, kama huwa unaongea na ndugu zako kwa upendo wa dhati, hakikisha pia ndugu zako wa kiroho hata upendo zaidi weke. Kwanza weka upendo hata zaidi, kwa kuwa wale wana Kristo ndani yao. Na ndio maana pia huwa ninaambia watu sana, unapookoka rafiki wako pia watabadilika, rafiki zako watabadilika. Unapookoka hautabaki na marafiki wale wale. No. Ameokoka mwaka uliopita, lakini kundi lake la marafiki wakingali wale wale, huyu anadanganya, hajaokoka. Kwa sababu mwanga na giza au nuru na giza haviendani. Mwishowe marafiki wa pagani watakudharau au watakutukana.
Kama Yesu alikuwa anasema ya kwamba nimeitwa kwa watenda dhambi, haikuwa na maanisha eti ya kwamba nimeitwa nitakuwa ninaikaa na watenda dhambi kila siku. Hapana. Ameitwa akafundishe watenda dhambi. Sasa ule ni wito. Sio kila mtu ameitwa kufundisha. Sio kila mtu ameitwa atatumika na vipawa kama vya Kristo. Sio kila mtu ambaye ameitwa kwenye njia ya Kristo alivyoitwa. Kristo sasa naye kwa kuwa yeye ndiye Bwana anatuita sisi kwenye sehemu mbalimbali. Kuna mtu ambaye anaweza akaitwa kweli, kazi yake ni kuhubiria walevi. Huyo ndiye wito ambao Mungu amempa tu. Kuna watu ambao wameitwa kweli, kazi yake ni kufichua siri za wachawi. Wapo. Kuna watu ambao wameitwa, kazi yao ni kufichua siri za kuzimu. Na walipitia maisha ya kuzimu na mwisho wakaanza kuzifichua. Ule ni wito wao. Haijamaanishi eti ya kwamba sisi wote itatubidi tuende kuzimu. Haijamaanishi sisi wote ya kwamba tutena tunahubiria hubiria walevi. Umekuwa mlevi, unaokoka, ndugu zako usichukie wale walevi, wapende na moyo wote kweli, wahubirie Injili, lakini sio kila siku utakuwa tena nao karibu nao. Unajua hawa ni wazinzi, lakini sio kila siku utaendelea kuwa pamoja nao. Jiepushe nao. Mwanga na giza haviendani. Nimesema jambo hili kwenye somo lililopita. Ukioa mwanamke ambaye ni mchawi na kama anaendelea kuishi na wewe, hauna nguvu za kiroho, umelegea. Na usilaumu laumu mimi ni mchawi, umelegea kiroho. Ingelikuwa ya kwamba una nguvu za kiroho, angekukimbia. Umeolewa kwenye familia za kiuchawi, unaendelea kulaumu laumu, hawajakukimbia au hawajakuogopa au hawajafukuzwa, umelegea kiroho. Ongezea maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akamwambia, mama yako na ndugu zako wako nje wanataka kukuona. Yesu akamjibu, mama yangu na ndugu zangu ni wale wote wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Lisikia neno la Mungu na kulifanya. Wote wanaolisikia na yaani sio kusikia tu, kwa kuwa hata wapagani wanasikia neno la Mungu, hata Waislamu wanasikia neno la Mungu. Hizi madhehebu za kisasa za kichawi kichawi, madhehebu zilizoletwa na Ibilisi, wote wanasikia neno la Mungu, lakini sasa kulifanya ndio tofauti. Sio kila mmoja ambaye, ndio maana kitabu cha Yakobo kinatuambia kwamba nionyeshe imani yako na mimi nitakuonyesha kazi ya imani yangu. Ni tofauti. Sasa watu wengi wanapinga sana kazi. Oh, tunakombolewa kwa neema sio kwa kazi. Sawa, ila tumekombolewa kwa neema katika imani. Neema imetokana na imani. Sasa imani yako inaonekanaje? Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania inagusia sana imani mbalimbali. Imani ya Musa. Musa alikuwa na imani ya kwamba isipokuwa alikuwa anawekewa sehemu nzuri ya kula matunda kila siku, sehemu ya kiufalme, lakini amekataa kuitwa mtoto wa Farao. Kwa imani amekataa. Ibrahimu kwa imani miaka na miaka ameamini ya kwamba Yesu atatenda. Yaani imani imo ndani ya neema kama vile neema ilivyo ndani ya imani. Sasa imani nayo kuonekana, inaonekana kwa kazi. Magoti, kumpigia Mungu magoti na kumuomba, hiyo ni kazi. Kwa sababu magoti pia ukipiga magoti muda mrefu magoti inauma. Kwenda ibadani kila siku na miguu, hiyo ni kazi. Mungu anaiona. Lakini Mungu anaiona isipokuwa wewe umeifanya kwa imani. Mungu anahesabu hiyo umeifanya kwa kazi hiyo umeifanya kwa bidii gani. Nionyeshe imani yako, nitakuonyesha kazi yangu. Neno kubwa sana. Na ndio maana tunapoona hao washahidi wa Yehova wa Mormon wanakuja kugonga gonga kwenye milango yetu, ndio wanasumbua, ndio najua wanasumbua. Lakini pia vile vile ni kutokuelewa maandiko tu. Kwa kuwa sio kila mtu aliyeitwa ya kwamba aendeende kugonga kwenye milango ya watu. Sio kila mtu. Kuna ambao walioitwa, kuna mwinjilisti ambaye ataitwa na ataambiliwa na Roho. Roho Mtakatifu mwenyewe atamwambia, nende ukagonge kwenye milango 50.
Na uache neno langu. Kama ni Roho ndiye aliyesema, basi na utaona mabadiliko makubwa. Lakini wanavifanya kimwili, ndio tatizo tu. Sasa wanaifanya kimwili kwa sababu wana imani kubwa sana ya kwamba kazi yao Mungu anaiona. Ila Mungu anaona kazi ambayo inatokana na sauti yake au na shauku yake. Tunaweza tukawaji sasa, je, hiyo shauku haitoki kwa Mungu? Unaweza kuwa una shauku ya kusoma Biblia ili upate itilafu za Biblia basi. Kuna watu wengi ambao wako hivyo. Kazi yao ni kusoma maandiko ili waelewe gisi gani ya kuvunja Wakristo. Na watasoma kweli na wataona maitilafu kwenye maandiko, kwa kuwa hawana roho wa Mungu ili awafafanulie, hawatapata hata kidogo. Hawatapata kabisa ile maana sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo, usiachie kamwe ndugu zako, mama yako, mzazi wako aharibu Ukristo wako. Mbinguni kila mtu anaenda na mzigo wake. Hatuendi mbinguni tunabeba watoto wetu kumgongo. Mama yako hataenda na kubeba mgongoni, mama yako hataenda na kunyonyesha mbinguni. Na kama wewe ni mzazi anayezuia mtoto wake asiabudu Mungu, laana kwako. Kama wewe ni baba anayemzuia mtoto wake asimwabudu Mungu, laana kwako. Kama wewe ni mke unayejaribia mumewe kwenye huduma yake, laana kwako. Kama wewe ni mme anayezuia mkewe asiabudu Mungu kwa haki na kweli, laana kwako pia. Ni kitu ambacho kinatusumbua sana, na kikuanza tangu leo, kimeanza tangu zamani. Kwenye kitabu Mathayo sura ya 10 mstari wa 34, neno la Bwana linasema ya kwamba usizani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani bali upanga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kuleta amani, amekuja kuleta upanga. Sio eti kwamba twende kuchukua mipanga, twende kupiga piga watu tuwaue. Hapana. Ameleta upanga wa imani. Yaani wale ambao wana imani mbovu, kutakuwa masozano, kutakuwa vita na wale ambao wana imani takatifu. Kwa maana nimekuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mama mkwe. Sepelas. Nao adui za mtu watakuwa ni wale watu wa nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kutufitini sisi, yaani kututenganisha au kutuchonganisha. Sio kuchonganisha eti anasema vitu masikio yako, sio umbea, hapana. Imani ambayo yeye ameleta ni yani kusema ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye basi. Hakuna imani nyingine, hakuna mwingine tunayemheshimu isipokuwa yeye. Bwana akasema na usimuite baba, usimuite mtu mwingine baba hapa, bali muite Mungu aliye mbinguni baba. Sio eti ya kwamba usimuite baba yako baba. Yaani alikuwa anasema usione baba wa hapa chini ya jua kama vile iko kwenye spectrum moja na baba wetu wa mbinguni. Yaani ule ndiye baba halali. Asante Yesu kwa sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama usiachie. Sasa tutafikia vitu vingi ambavyo vitatuambia kwamba mtumishi hapo utakuwa umekosea. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba tuheshimu wazazi wetu ili tupate kuishi maisha marefu. Yakobo alivyomdanganya baba yake Isaka ya kwamba yeye ndiye Esau, ilikuwa ni tendo la heshima au ilikuwa ni tendo la kutokuwa na heshima? Ilikuwa ni tendo la kutokuwa na heshima. Sasa tunaweza tukasema okay, mtumishi, kwa sababu ya tendo hilo Yakobo amepitia majaribu mengi sana na babake mkwe, au babake mkwe ambaye jina lake ilikuwa Leboni kama sikosei, Leben Kiingereza. Ilikuwa sasa ni Mungu anampiga Yakobo. Lakini je, sasa maisha yake imepunguka? Hapana.
Nataka niseme ya kwamba Mungu ana kusudi na maisha ya kila mtu. Yaani Mungu amekusudia utaishi maisha hivi na ufanye nini ufanye nini utaishi hivyo tu. Mungu amekusudia utafanya huduma ya kiutajiri. Utukano aje, ukose hela aje, ni lazima Mungu kuna siku atakuinua. Mungu amekusudia utafanya huduma ya kimaskini. Hautaenda fasi, utabaki kwenye nchi moja, utabaki kwenye kijiji kamoja na utafanya huduma yako hapo na Mungu atakubariki na utafika mbinguni. Yakobo, Mungu alikuwa tayari amekusudia yeye ndiye ambaye atabarikiwa. Yaani yule alikuwa sasa ni Isaka anataka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ila Yakobo hakuwa anaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa pale kulikuwa vita aje? Vita ambavyo vilitokea pale ni mwanadamu amemkosea baba yake adabu, lakini Mungu tayari alikuwa amesaini lile tendo. Yaani isipokuwa ni tendo ambalo limetokana kupitia kutokuwa na adabu. Lakini kwa sababu Mungu tayari alikuwa amesaini, baraka zile zimemfikia Yakobo tu. Na Mungu alipombariki Yakobo hakusema eti ya kwamba Yakobo nakubariki. Alikuwa kabisa anasema maneno ambayo yamekuwa kwa Esau. Esau nakubariki mwanangu hivi na hivi na hivi. Lakini kwa sababu mkono wake ndiye ambaye ulimgusa Yakobo na busu yake ndiye ambaye ilimbusu Yakobo, baraka zote zile zimeenda kwa Yakobo. Lakini ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kusudi la Mungu lilikuwa tayari limekusudiwa ndani ya mtumishi wake Yakobo, hata kama amemkosea mzazi wake adabu, hata kama amemdanganya, lakini neno la Mungu limekuwa limebaki pale pale. Sasa Yakobo anapitia majanga, anadanganywa mara kwa mara hivi na hivi, amekuwa ametapiliwa mara kadhaa. Baraka yake imebaki na yeye tu. Na kupitia tena kutapeliwa kwa Yakobo, kupitia kutapeliwa kwa Yakobo alipokea tena baraka zaidi mule mule mkutapeliwa. Ndio tena mwanzo wa baraka za Yakobo. Kwa kuwa Yakobo angetapeliwa pale, hangelipata pia wake wawili. Yakobo angetapeliwa, hangelipata. Yaani Mungu amempiga Yakobo pigo tena kwenye njia tena ya kumbariki. Kwa nini? Isipokuwa Yakobo alidanganya. Yakobo ndiye alikuwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Yakobo ndiye ambaye tayari amekuwa ameteuliwa na Mungu. Na vile vile sasa kwenye huduma na kwenye Ukristo ni vile vile. Hata kama mzazi wako anakuambia ya kwamba acha kupazapaza sauti hivi na hivi, acha kusoma soma sana Biblia, hiyo siyo mapenzi ya Mungu eti ya kwamba usisome Biblia. Unaposoma Biblia, je, umekosea mzazi wako adabu? Kimwili ndiyo, kiroho hapana. Sasa unapookoka, wewe ni kiumbe cha kiroho. Mwili unaweza ukaumwa, lakini hakikisha roho haijaumwa. Macho yako ya kimwili inaweza kuwa hayaoni, lakini hakikisha macho yako ya kiroho inaona. Huyo ndiyo Ukristo halali. Ninahusika yani letrepas. Kwenye channel hii, la lengo na shabaha kubwa sio ugomvi, hapana. Isipokuwa mara nyingine tunaweza tukataja manabii wa uongo na tunawakemea kweli, ila sio kutafuta ugomvi nao. Kusudi ni kuwaepusha nyinyi na elimu za uongo, kuwaepusha nyinyi na mwili, kwa kuwa manabii wengi wa uongo wanahusika na mwili sana tu. Ninasema na ndoa yako, ninasema na uchumi wako, ninasema na biashara vyako. Sawa, sio kosa, lakini kila siku kila siku biashara kila siku, hapana. Hatuambiliwi tena kuhusu ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu, mbona hatuhubiri tena? Imekuwa biashara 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 biashara. Kuna faida gani? Una biashara vingi, una uchumi mwingi, lakini mwishowe ukatupwa motoni. Kuna faida gani mpendwa? Bwana Yesu aturehemu sana. Utafikia hatua Acha kwanza tuende kwa kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 mstari wake wa 4. Ninyi akina baba, sura ya 6 mstari wa 4 wa Efeso. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu na mafundisho ya Bwana. Bali waleeni nidhamu na mafundisho ya Bwana. Baba naye anapata amri sasa kutoka kwa Mungu. Usimchokoze mtoto wako, lakini au bali umlee kwenye njia ipasavyo, kwenye mafundisho ya Mungu. Yaani pia baba ambaye hakulei kadiri na mapenzi ya Mungu, Mungu hamhesabu kama baba halali, isipokuwa hatabaki kuwa baba, na itakubidi umheshimu, umpe ile heshima yake ambaye baba anastahili kuheshimiwa nayo. Lakini Mungu hamuoni baba halali. Yaani baba halali ni yule pia ambaye anakusukuma uwe letrepasetrekas. Wazazi, jitahidini sana, anza kusukuma watoto wenu kwenye mambo ya Mungu wakingali watoto wadogo. Anaweza kuwa na akili sana ndio, na unataka faulu masomo ili ainue familia, sio vibaya, lakini usisahau ya kwamba mtoto huyo aliyemuumba ni nani. Kwa kuwa ule aliyemuumba hakitaka hata leo, na elimu yake na akili yake anaweza akamchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama usiachie. Turudi tena kwenye ile Luka. Nataka nigusie hapa zaidi. Mtu mmoja akamwambia, mama yako na ndugu zako wako nje wanataka kukuona. Yesu akamjibu, mama yangu na ndugu zangu ni wale wote wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Yaani wowote wale wanaolisikia. Hii inatuambia sisi nao pia ndugu zetu, sio mpaka Wakristo wa Methodist, sio mpaka Wakristo wa CEPAC, sio mpaka Wakristo wa Pentecost. Wale wote wanaolishikilia neno la Mungu na kulifanyia kazi, hata kama hawaamini dhehebu, hata kama hawajali na, kwa sababu kuna makanisa zingine ambazo zitakuwa kanisa za kabila fulani, kanisa la kabila fulani. Mungu haoni kabila. Mungu haoni kabila. Kwanza cha kushangaza sana, Wakristo tukingali sana tunashikilia kabila. Wanyarwanda wanabifu na Wakongomani, lakini huyu ni Mkristo, huyu naye ni Mkristo. Mnyarwanda aweza akatembelea kanisa la Wakongomani, vile vile Mkongomani aweza akatembelea kanisa ya Wanyarwanda. Huyo ni ubaguzi, huyo ni upagani. Kuna faida gani? Hawa ndiye ambao walileta vita nchini kwetu. Sawa sawa, lakini mlipompokea Yesu hamkusahau hivyo vita? Mlipompokea Yesu hamkusahau hivyo vita? Wababu zao ndiye ambaye waliua babu zetu. Sawa, ulipompokea Yesu haukusahau ugomvi kati ya babu zenu? Kwa kuwa Yesu alikuja kuvuta vyote. Yesu amekuja kuvuta nia zetu mbaya. Yesu alikuja kuvuta mawazo mabaya. Ledre satile prelas. Yesu alikuja kuvuta kila kitu na kutuweka sisi viumbe vipya. Ulipomkubali Yesu, kwa nini haujasahau? Siwezi nikaoa hii kabila. Ulipomkubali Yesu haujasahau kabila ni mwili na Yesu ni roho. Aha. Tafakari sana. Reprekasatre. Libre. Fundisha Yesu, fundisha. Fundisha Baba, fundisha. Fundisha Yesu, fundisha. Libre trilandres. Ulipomkubali Yesu, unapomkubali Yesu au kabla hujamkubali Yesu, Anza kutengeneza fikra zako, anza kutengeneza imani yako. Ndugu sio mpaka ndugu wa rangi, wazungu ni ndugu zetu. Tuna kabila hiyo moja, na kabila yetu ni wana wa Mungu. We ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, we ni mwana wa Mungu. Hatuoni rangi, hatuoni kabila, hatuoni pua, hatuoni macho. Tunapoona tumeharibu utukufu. Unapoona rangi umeharibu utukufu. Na ndio maana hivi vyote, mwanamke kuchubua ngozi, mwanamke kuvaa vimawigi, sio kupendeza, ni tamaa tu mbaya na ni dhambi, na wengi watatupwa jehanamu kwa sababu ya dhambi, dhambi budogo budogo tu. Mweusi amevaa vinywele vya wazungu kwa sababu ametamani nywele za wazungu, anataka naye ya fit in, naye aenee sehemu yao. Vazi ole trimester titas. Acha nirudi kwenye somo letu, acha nikae kwenye topic. Usiachie familia yako iharibu Ukristo wako. Mama yangu na ndugu zangu ni wale wote wanaolishikilia neno la Mungu na kulifanya. Yaani itawapaswa wao wanalifanya hilo neno, ewe nao kuhesabiwa kuwa wana wa Mungu. Itakupaswa uwe unashikilia neno la Mungu na kulifanya, wewe naye kuhesabiwa kuwa Mkristo. Tese premas. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa tutatue vizuri zaidi, kwa kuwa Biblia inatuambia kwamba tena wazazi wasikuze watoto wao kwenye njia ya kuwachokoza, bali wawakuze watoto wao kwenye njia ya kuwafundisha. Mezali 22 mstari wa 6 inatuambia kwamba mkuze mtoto wako kadiri na mapenzi ya Mungu, ili siku atakavyokuwa, siku atakavyozeeka, hiyo maneno hiyo yasimuondoke. Siku atakapokuwa kijana, siku atakapokuwa baba, maneno yako yasimuondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndo neno ambalo mzazi pia anapaswa leo. Na neno hilo sio kwa mzazi tu, familia pia. Jichunguze. Anaweza kuwa wewe ndiye ambaye unazuia ndugu yako asiwe karibu na Mungu. Inaweza kuwa wewe ndiye ambaye unamzuia ndugu yako asiwe karibu na Mungu. Na wengi watatupwa jehanamu kwa sababu ya kosa hili. Mme atatupwa jehanamu kwa sababu ya kosa ya kumzuia mkewe asiende kanisani, atatupwa jehanamu vizuri sana. Mke atatupwa jehanamu kwa sababu ya kosa kumzuia mme wake. Kuna watu ambao wanathamini sana mili ya wake zao na mili ya wame, au mili ya wame zao kuliko Mungu. Wameweka tendo la ndoa hapa, lakini Mungu anamweka hapa. Letre prase. Bwana atuhurumie sana. Unapookoka ndugu zako wanabadilika, mke wako amebadilika. Yaani ule upendo ambao unaonyesha mke wako, sio eti ya kwamba ni kuzini na wanawake wengine, lakini ule upendo, ninajua unajali na mke wako, unajali na mume wako. Unaweza kukubali ulale na njaa kwa sababu ili mume wako apate chakula. Ule upendo ule onyesha pia kwa ndugu zako. Unaweza kubali mama yako hazurumiwe, unaweza kubali mama yako alale na njaa. Basi kama hauwezi kukubali, ule upendo onyesha pia kwa wamama ambao ni wa Kristo. Ule ule upendo mama yako Adamu onyesha pia kwa wale wale. Tunafikia hatua gani Mungu pia anaweza akavuta ndugu zetu wa mwili, yeye akawavuta na kusio mawasiliano yote ile kati yetu sisi na yao. Oh, rebeshete. Mathayo sura yake ya 18 mstari wake wa 15 hadi 17. Neno la Bwana linasema kwamba kama ndugu yako akikukosea, nenda ukamwonyeshe kosa lake kati yenu nyinyi wawili.
Hatua ya kwanza, peke yenu. Kama akikusikiliza utakuwa umempata tena ndugu yako, lakini kama hata kusikiliza, nenda na mtu mwingine mmoja au wawili, ili kila neno lithibitishwe kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu. Hatua ya pili hiyo. Peleka watu wawili au mtu mmoja ambaye atashuhudia. Kama akikataa kuwasikiliza hao, liambie kanisa. Ambie sasa kanisa. Yaani ambie sasa sehemu yenu ambayo huwa mnakusanyika ili kumwabudu Mungu, au sehemu ambayo kuna Wakristo wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama akikataa kuwasikiliza hao, liambie kanisa. Tunaingia kwenye hatua la tatu. Naye kama akikataa hata kulisikiliza kanisa, basi awe kwenu kama mtu asiyeamini au mtoza ushuru. Yaani uwe umemvuta hata kuongea naye, yani hawe kama vile adui, ila usimchukie, yani umuone pale tu, kwa sababu watoza ushuru wewe walikuwa na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanachukia sana watoza ushuru, kwa kuwa walikuwa wanawachaji hela nyingi zaidi ambazo wanapaswa kutoa, yani walikuwa ni matapeli. Muone kama mwingine mtapeli tu, muone kama mwingine mpagani. Na hii ni ndugu, hawa ni ndugu zetu. Kama ndugu yako akikukosea na mpaka umemfikisha kanisa, na kanisa nayo pia amekataa kusikia, hapo ni kama vile amemkataa Mungu, amemkosea Mungu, ameshindwa kumheshimu Mungu. Utabidi sasa uchuje sasa, Mungu au ndugu. Alinikosea Mungu wangu, achana naye. Kama utapigwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, kubali kupigwa. Kama utatukanwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, kubali kutukanwa. Kama utateswa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, kubali kuteswa. Kuna mashuhuda mbalimbali ambazo huwa ninapatapata hapa kutoka kwa waumini wa Mlima wa Ukweli, ninazipata ndio. Wale wote ambao wananitafuta kwenye mitandao hawanipati, mtanisamea. Sio kupenda yangu, ni mapenzi ya Mungu tu. Mara kwa mara, mara moja mara moja huwa ninapigia mtu simu au ninapokea wengine mara kwa mara, lakini nina imani kubwa tu mwaka ujao au mwaka kutwa nitakuja Bwana hatashindwa na kunifikisha huko. Tutaonana uso kwa uso. Kwa sasa hivi Mungu anahisi kila mmoja aje kwenye Mlima wa Ukweli apate kuhudumiwa kadiri gisi atakavyo na gisi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yako ni yule ambaye anamuogopa Mungu. Ni kwa sababu ukiwa karibu na watu ambao wasiomwogopa Mungu, kama Mungu aliwaandalia yao pigo, tuseme kwa mfano Mungu anaandaa pigo, ataunguza nyumba nzima. Sasa wewe unaendelea kujihusisha nao, siku ambayo Mungu ataunguza hiyo nyumba, wewe naye hautaingia kwenye hasara. Tafakari sana, kwa kuwa neno la Bwana hapa linatuambia kwamba msizani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani bali upanga, kwa maana nimekuja kufitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mama mkwe wake, nao adui za mtu watakuwa ni wale watu wa nyumbani kwake. Adui yako katika Ukristo wako mara nyingi hata kuwa eti ni ule ambaye ulikuwa unabebana naye kila siku, ha? Hata kuwa ni jirani wako, atakuwa ni mke wako, atakuwa ni mume wako, ndiye atakuwa adui yako mkubwa. Na Kristo hapa haongelei kuhusu ule mwanadamu. Kristo hapa anataka uweke mawazo yako kwa Ibilisi. Hawa ndiye ambao Ibilisi atafanya chini juu kuwatumia ili wakuvunje wewe katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndiye ambao Ibilisi atawatumia chini juu wakuvunje wewe. Sasa mara nyingi mbwembwe zao, maneno yao ya kukuvunja, utazani kama ninautawasirikia yao kabisa. Mama yangu hataki kabisa, baba yangu hataki kabisa. Sio baba yako, sio mama yako, sio ndugu yako, ni Ibilisi ndani yao.
Sasa kwa sababu Ibilisi naye pia ni roho, na Ibilisi naye pia anatumia kitu ili kufikisha ujumbe wake. Ibilisi naye pia anatumia vitu ili kufikisha ujumbe wake, kufikisha ubaya wake mahala. Itakupaswa kupingana naye ndani ya hivyo vyombo vyake. Yaani usiwe rahisi kumwachia Ibilisi akuangushe ndani ya vyombo vyake. Kama vile vile usiwe rahisi kuachia mtu yeyote akuzuie kuwa karibu na Mungu. Ole presela. Ninashindwa gisi gani nitaweka neno hili. Yaani usiachie mtu yeyote akuzuie usiwe karibu na Mungu ndani ya vyombo vyake. Mungu yumo ndani ya vyombo vyake. Fanya chini juu uwe karibu na vyombo vya Mungu. Lakini Ibilisi anafanya chini juu tuwe karibu na vyombo vyake sisi. Sasa vyombo hivyo mara nyingi ni ndugu zetu. Nimepitiaga majaribu nyingi sana ndani ya wito wangu. Jaribu ambalo nilikuwa ninapitia sana ilikuwa jaribu ya vifungo. Sikuwa naingia kifungo. Mama ni Mkristo kweli, ameokoka, lakini nilipoanza vifungo vingi, kwa kuwa nimekuwa ninafunga sana na nimeanza kugonda sana, mama alikuwa ameanza kusema sana. Alikuwa anasema sana kuhusu vifungo. Sasa nikifunga kifungo uwe nakula hivi na hivi. Nimekuwa nimeanza kama vile mpaka nikafikia hatua sasa nimeanza kumficha. Yaani mara ataniletea vyakula niko kifungo, kwa sababu mara nyingi kama niko kifungo huwa sitoki nje. Sasa nimekuwa nabaki humu ndani najifungia chumbani. Lakini nikawa ile atajua, lakini analeta tu chakula. Na nimo ndani ya kifungo ninavunjika moyo. Na kwa nini? Ni kwa sababu ule upanga wa imani unatumika hapo. Ule upanga wa imani unatumika hapo. Mama anataka, oh, mwanangu awe na aonekane vizuri, awe na afya, aonekane ana afya nzuri. Nataka nionekane niwe na afya nzuri kiroho. Kubali kupigwa, kubali kutukanwa, kubali kuitwa mgonde, kubali kuitwa mpumbavu, kubali kuitwa, unapaswa kubali. Lakini cha msingi, piga hatua mbele. Petro hakuwa mjinga kuacha boti, kuacha familia, amfuate Yesu. Yohana hakuwa mjinga kuacha boti, amfuate Yesu. Lawi au Mathayo hakuwa mjinga kuacha biashara vyake vya utoza ushuru, amfuate Yesu. Hakuwa wajinga. Walielewa kama wanafanya nini. Na ndio kitu ambacho mimi naye nataka niwasihi. Kubali ujinga wa kimwili ambayo ni akili ya kiroho. Kubali upumbavu wa kimwili ambayo ni akili ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakupaswa ukubali. Itakupaswa ukubali ujinga wa kimwili ambao ni akili kubwa ya kiroho, ambayo ni hekima ya kiroho. Wa baba, wa mama, watoto wenu ambao wanamtafuta Mungu kwa haki na kweli, ambao wanajisukuma kwa Mungu. Ndiyo, wengi wana masababu huko huko kwenye makwaya ndo wameanza mamimba yao. Huko huko kwenye mavyumba vya maombi ndo wameanza mamimba yao. Sawa, ni vizuri kumlinda mtoto wako. Lakini kama usimzuie mtoto wako sasa, okay, c'est prépasse. Kama ni masharti, basi kusikose masharti. Fika mapema nyumbani, sawa. Fika muda kadhaa nyumbani, sawa. Lakini usimzuie eti asimtafute Mungu. Usimzuie eti asiwe naomba kwa muda mrefu. Usimzuie eti asifunge vifungo. Hapo umekuwa umemzuia Mungu. Wewe ndiye ambaye umemkosea Mungu, sio yeye. Na yeye hapo akichukua hatua ya kuendelea, haja kukosea. Na hata umlaani laana ya kiasi gani haiwezi ikashika, kwa kuwa amempendeza Mungu kuliko gisi amekupendeza wewe. Sasa wewe ni nani tukikulinganisha na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Huduma yako ndugu mpendwa itapigwa vita, lakini usiachie mkewe haribu huduma yako. Usiachie watoto wako waharibu huduma yako. Usiachie wazazi wako waharibu huduma yako. Mkewe atakupiga vita. Oh, muda mwingi huko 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 huko, haujali na mimi. Na ndio maana pia nitawaambia kitu kikubwa sana. Kabla hujaoa, hakikisha mke utakayemuoa ametoka kwa Mungu. Mke ambaye anatoka kwa Mungu sio rahisi ya kupiga vita ndani ya huduma yako, atakuwa msaidizi ndani ya huduma yako. Ila mke ambaye umempata kimwili, ni lazima atakupiga vita na ni lazima atakuwa chanzo ya wewe kuanguka. Samsoni alimpata Delila kimwili, hakumpata kiroho. Hakuwahi kumuuliza Mungu ya kwamba Mungu nipe mke. Alimpata kimwili kwa tamaa zake. Alikuwa na tabia ya kupenda wanawake wa Filisti. Isipokuwa Biblia inasema kwamba ilikuwa ni kusudi la Mungu ili awe karibu na Wafilisti. Lakini vile vile angeliomba Mungu na Mungu angelipa. Kama ilikuwa ni kusudi la Mungu, Mungu angempa kweli mwanamke Mfilisti ambaye angekuwa na tabia za kuchunga unaziri wa Samsoni. Wewe naye pia vile vile omba Mungu akupe mke ambaye atakuwa na tabia za kuchunga huduma yako. Wazazi, kabla hamjazaa, omba Mungu awape watoto ambao watachunga Ukristo wenu, watoto ambao hawatakuwa jaribu kwenu. Msizaezae kijuujuu bila kuomba Mungu, bila kuombea mimba zenu, bila kwenda kwenye watumishi wa Mungu waguse mimba zenu na kuziteua mbele za Mungu. Msiachie hivyo, kwa kuwa Ibilisi huwa anaweka limbuko. Anapozaliwa mtoto mdogo, akingali mtoto mdogo, tayari Ibilisi ameweka limbuko ya kiburi, tayari Ibilisi ameweka limbuko ya dharau. Mtoto katoto miaka 10 tayari kameanza kudharau. Miaka 12 tayari kameanza kulala ovyo. Miaka 13 na 4 na 5 tayari kameanza kubeba mamimba nje ya ndoa. Letre presetendrebash. Hakikisha kila jambo ambalo unalifanya unamuomba Mungu. Liwe la kifamilia, liwe la nje ya kifamilia, hakikisha unamuomba Mungu. Lakini leo tunaongelea kuhusu ndani ya familia. Nitafanyaje sasa mtumishi wa Mungu? Kuna mtu ambaye ameuliza, nitafanyaje? Sina njia nyingine yote ile, kwa kuwa nikiendelea kufanya hivi nitatupwa nje, nitalala nje, sina nyingine njia. Nitafanyaje? Omba Mungu, omba Mungu. Twende katika kitabu cha Luka. Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 18. Luka 18 samani. Luka mstari wake wa 18. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neno la Bwana linasema ya kwamba kisha Yesu akawapa ufafanuzi wake mfano ili kuonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa. Akawaambia, katika mji mmoja alikuwepo hakimu ambaye hakumwogopa Mungu wala kumjali mtu. Katika mji huo alikuwako mjane mmoja ambaye alikuwa akija kwake mara kwa mara akimuomba, tafadhali nipatie haki yangu na adui zangu. Kwa muda mrefu yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akasema moyoni mwake, ijapokuwa simwogopi Mungu wala simjali mwanadamu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananisumbua, nitahakikisha amepata haki yake ili asiendelee kunichosha kwa kunijia mara kwa mara. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyu hakimu dhalimu. Je, Mungu hata watendea haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana? Je, hata wasikia kuwasaidia? Ninawaambia, atawapatia haki upesi. Lakini je, mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuambia kwamba usikate tamaa, omba Mungu haki yako. Mungu ni haki yako ya kwamba mimi ni kuabudu kwa amani. Bwana nipe haki yangu. Badilisha, kama ni mkewe, kama ni mumewe, kama ni nani, kama ni mjomba, kama ni anti, kama ni baba wa kambo, mama wa kambo. Omba Mungu kila siku awabadilishe. Usio unakosa pia kuomba Mungu awabadilishe. Mungu hashindwi. Kwa kuwa hapa naweza nikasema kwenye ngambo yangu mimi nilikuwa jaribu kubwa sana kwa mzazi wangu, lakini Mungu akanibadilisha kupitia maombi ya mama yangu, na Mungu akaniweka baraka. Yesu hashindwi. Ghafla unaweza ukabadilika, ukaona kama vile dunia yote haifai, mambo yote ambayo unayafanya ni ubatili. Unaona kama vile mambo yote ambayo unayafanya hayana, yani ni kama vile haukuwa na akili sawa. Mungu anaweza akabadilisha adui zako. Mungu ni kama huyu dhalimu humu. Maombi ambayo yanamjiamjia kila siku, yanamjiamjia kila siku, hata kama ni maombi ya dakika moja, mwishowe basi chukua. Kama ukuwa nafasi ya kuabudia, basi chukua nafasi hiyo, niabudu kwa amani. Kama ukuwa nafasi ya kumlilia Mungu, kama ukuwa nafasi ya kumwomba Mungu kwa kupaza sauti, basi chukua nafasi hiyo, paza sauti jinsi upasavyo. Kama ukuwa nafasi ya kuimbia, basi chukua bendi hiyo, anza kuimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwenye maandiko matakatifu. Msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Tutaona baba na mtoto wanapigana, lakini sio vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Usipigane na baba yako mangumi, usipigane na mzazi wako mateke, pigana naye kiroho. Usiachie kama yeye ana imani yake ya kiuchawi, kama usiachie mzazi wako akope uchawi. Ana imani yake ya urinsi, anataka naye urinsi uchawi. Kama usikubali urinsi uchawi kutoka kwa wazazi wako. Kama usikubali imani ya upotovu ikutawale maisha yako. Kama usiruhusu imani ya ujinga ikutawale maisha yako. Ewe ni wapinga Kristo, mababu zao walikuwa ni wapinga Kristo, wanataka wewe nawe mpinga Kristo, kataa. Ewe walikuwa ni Waislamu, wanataka wewe nawe Muislamu, kataa. Kataa. Ewe hawaamini Mungu, hawaamini vifungo, wanataka wewe nawe usiamini vifungo, kataa. Tafuta Mungu kwa vifungo. Ewe waamini karama za rohoni, hawaamini kujazwa na Roho Mtakatifu, eti wewe nawe usiamini kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema eti ya kwamba heshimu wazazi wako. Heshimu wazazi wako, lakini wazazi wako wanapofika mbele ya Mungu, anataka azuie utukufu wa Mungu. Kataa. Kataa hapo. Sifundishi watu wakosea wazazi wake adabu. Ile niko ninawaelewesha watu waelewe ya kwamba ni vita vya kiroho, sio vita vya kimwili. Sio vita vya kupaza sauti. Hey, Unapopaza sauti na wazazi wako hapo umekuwa mtu wa kimwili. Ni vita vya kupambana kiroho. Mungu kutana na elimu yake ya elimu yake mbovu. Mungu kutana na maneno yake mabovu. Nitaendelea kukutafuta kama gisi ilivyoandikwa nikutafute. Nitaendelea kukuita kama gisi ilivyoandikwa nikuite. Nitaendelea kukusifu kama gisi ilivyoandikwa nikusifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiachie mwalimu wako haribu Ukristo wako, kwa kuwa kuna elimu nyingi sana katika nyakati za mwisho, elimu ya kisayansi, Ni elimu ya mpinga Kristo. Kwa kuwa science imefikisha watu hata kwenye mwezi. Science imefikisha watu hata imeanza kufikisha vitu kwenye Mars. Sasa kwenye Biblia inatuambia ya kwamba Babeli, mnara wa Babeli ulikuwa unajengwa ya kwamba ufikie mbinguni. Lakini sayansi ishafika mbali kupita mamwezi, kupita manyota. Je, mbingu ipo kweli tukipita mamwezi? Sayansi ina proof ya kwamba kweli hakuna mbingu. Usiachie sayansi ivunje imani yako. Usiachie elimu yako. Unaweza ukaita doctor, profesa, ukakuwa akili nyingi sana. Usiachie. Mungu anabaki kuwa Mungu tu. Elimu ya Mungu inabaki kuwa elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu katika ulimwengu huu ni ujinga. Kubali kuwa mjinga wa ulimwengu huu, usije ukaonekana mpumbavu katika siku ya Kiyama. Acha wenye akili waonekane wana akili nyingi sana, lakini wenye akili nyingi sana tutawajua katika siku ya Kiyama. Acha wenye kupendeza wapendeze ulimwengu huu, ambao wanapendeza kweli tutawajua katika siku ya Kiyama. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Rebresai leli wanadamu, wanadamu lidre, wanadamu, wanadamu tris ole. Nimeleta upanga rimes. Tangu mwanzo ilikuwa hivyo. Hivi kweli nilivyoita wa mitume, hivi kweli munaona familia zao zimefurahiaga? Munaona wake zao walifurahiaga? Lakini nilipowaita walikuja, hawakuja. Bwana, nakushukuru kwa sauti yako. Hasetemes. Mwanafunzi mwingine akamwambia, Bwana, niruhusu kwanza nikamzike baba yangu. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, uache wafu wawazike wafu wenzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafu ni mfano wa mtu ambaye asiyemwamini Kristo. Mfu ni mfano wa mtu ambaye akingali mwili, yaani hajawa mtu wa kiroho. Huyo ndio mfu. Kama hujakubali Kristo ukingali unakufa, bado hujazaliwa. Yaani ukingali katika yaani ukingali mtu wa kimwili. Sasa kuishi iwe ni chini ya jua, iwe ni juu ya jua, iwe ni chini ya udongo, kuishi ni kiroho. Hata ndio maana hata kuzimu watu wako kuzimu kiroho. Kristo apewe sifa. Yeye ndiye mwamba, yeye ndiye anayejua, yeye ndiye akili yake haipimwi, mawazo yake inatupita sisi maarifa, maneno yake yanalisha na yanashibisha, sio kama maneno ya kibinadamu. Tunaweza tukayasikia leo, kesho tukayasahau, na hayatafanya kitu ndani ya maisha yetu. Yanaweza katukwaza leo, lakini maneno ya Mungu inafariji, na ikitaka ikae ndani yako milele na milele haitatoka. Elimu ya Mungu ina haki na ina haki ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha waache wafu wawazike wafu wenzao. Mungu anahesabu wale ambao waliyekufa tayari na wale ambao wanaoishi lakini kwa sababu hawajamwamini nao pia tayari ni kama vile watu ambao wamekufa. Na tunaishi maisha ambayo inahusika na wengi ambao tayari wamekufa kufa.
Umezaliwa familia watu ambao tayari wamekufa, familia nzima imekufa, ukoo mzima umekufa. Usikubali wewe naye pia uwe kati ya wale ambao wamekufa. Usikubali wewe pia uitwe mfu na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali. Kama ndugu yako alikukosea, nenda ukamwonyeshe kosa lake. Ndugu yako anaweza akakukosea, unapomwonyesha kosa yake mara mbili mara tatu, na kama anaendelea kukukosea, na kama kosa hilo linakuweka kuwa mbali na Mungu, ndugu huyo awe kwako kama mpagani. Usiachie familia iharibu Ukristo wako. Kama itakutenga, kama ni wewe kujitenga uende kuishi milimani, kubali, nenda kuishi milimani. Cha msingi uwe karibu na Kristo. Familia inaweza ikakuvunja na ukawa mbali na Mungu. Familia inaweza ikaribu. Kuna watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu na walikuwa wamepewa kazi kubwa kubwa, lakini familia zao zikaharibu uungu wa Mungu ndani yao. Usikubali, usiachie baba yako, mama yako, wadogo zako, dada zako, kaka zako waharibu Mungu anayeishi ndani yako. Isipokuwa Mungu aharibiki. Usiachie wakuzuie eti usimtafute Mungu kwa bidii. Naomba Mungu kila siku, Mungu akupe haki yako, kwa kuwa ni haki yako wewe kumtafuta Mungu kwa bidii. Ni haki yako wewe, kama Mungu alikupa kipaji cha kuimba, ni haki yako wewe kumuimbia. Ni haki yako. Mzazi anathamini elimu sana kuliko Mungu. Wengi. Mzazi anathamini sana mtoto wake kuolewa kuliko Mungu. Inapofikia swala la kuolewa anamsahau Mungu kwanza. Piga vima makeup, piga vima wigi. Wanaume wapendezwe na wewe. Ujinga. Usikubali kuwa mjinga wa kiroho. Kubali ujinga wa mwili.